Promover TV, a home of testimonies.
Na hapa ndo nitazungumzia sasa kwa nini mimi Esta Masanja naogopa au nilikatazwa kutaja jina la mtu hata kama ni mtumishi wa uongo leo. Kwa sababu niliona ile paradiso iko wazi, na wale walioko paradiso roho zao zinatamani kila mtu aliyeko duniani aende paradiso. Na ndipo hapo nilipogundua kwamba kumbe mlango wa kwenda paradiso uko wazi kwa mtu yoyote, mtu yoyote. Na ndipo Kristo alipoanza kunifundisha akaniambia ya kwamba hii paradiso imejengwa kwa ajili ya kila mwanadamu aliyezaliwa. Kwa ajili ya kila mwanadamu aliyezaliwa. Mlango wa toba uko wazi kwa kila mtu. Na ndio maana huwa najiuliza maswali sana. Ni hata kama Mungu akiniambia huyu mtu ni muasi, kwa sasa hivi amenitenda hivi na hivi, ametenda dhambi hii na hii, lakini nikikumbuka lango la toba liko wazi, naogopa. Kwa sababu naweza leo, kwa mfano, mtumishi wa Mungu Bwana mara nyingi sana huwa ananionyesha watumishi wa uongo wengi Tanzania, Afrika, ananiambia kabisa huyu mtu kwa sasa hayuko pamoja na mimi, lakini kwa sababu lango la toba liko wazi, leo nimesimama mtu wa Mungu, labda nimeanza kumsema, kile nilichokiona Mungu alichonionyesha nikawatangazia watu, si ndio? Nikawaambia watu huyu mtu ni wa shetani. Watu wote wakaamini kwamba huyu mtu ni wa shetani, lakini kwa sababu lango la toba liko wazi, siku huyo mtu ametubu, mfano huo ujumbe mimi nitaufutaje kwa watu?
Na watu ambao wanazungumza, maana hapa sasa kutakuwa na mkanganyiko kidogo. Je, anayezungumza labda kwamba nimemuona fulani sio mtumishi wa Mungu, wote wanakuwa ni wakweli wanaosema pengine, alafu hawajui kama kuna mlango wa toba ama kuna kitu gani mtu anayepata ujasiri wa kuzungumza kwamba huyu sio na tumpuuze katika hili.
Kuna mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka zamani unaposoma nabii za ukisoma vitabu vya manabii, sana sana mtu anayesimama kutoa amepata mafunuo kwa ajili ya mtu mwingine ni nabii, naweza nikasema hivyo mimi. Sasa ukisoma Biblia kutokana na manabii wa Mungu ambao walikuwa wakipewa jumbe, kwa mfano nikupe mfano huu, mtumishi wa Mungu. Leo si Mungu amenifunulia kwamba labda mtumishi wa Mungu fulani ni mchawi. Ni kweli ni mchawi, si ndio? Alafu si nimepewa nimfikishie ujumbe, kama nimetangaza, sina yeye amesikia. Alafu nitajuaje sasa kama katubu au hajatubu? Kwa sababu lengo la ujumbe ni kumgeuza mtu, si ndio? Sasa kwa mfano nimesema hivyo, kumbe mtu alishatubu, lakini kesho tena mimi namzungumzia yule yule, si ndio? Kesho ndani ya mwaka mmoja namzungumziaga mtu. Kweli Mungu alinipa ujumbe wa kuendelea kumsema huyo tu. Mungu alinipa ujumbe wa kumsema huyo tu, hakuna jumbe zingine.
Kwa jumbe zile zinapotoka kwa watu ni kwa ajili ya kuwaambia ili waache njia zao na kurudi kwenye mstari.
Yes, ndo lengo la Mungu. Ndo lengo la Mungu ni kuwa mtu anaposikia kwamba amegundulika ana tabia hii, ndo lengo aache. Kuna mambo mawili nataka.
Hekima ni ipi hapo kabla ya mambo mawili?
Hekima,
Kumtaja hadharani ama kumfuata na kumwambia?
mimi ninachoamini, ila hapo nizungumze kwamba kila mtu na wito wake. Kila mtu na wito wako, na wito wake. Nilichokuja mimi kugundua mimi binafsi, kwa sababu niliona lango la paradiso liko wazi na Mungu hakuna hata mmoja aliyemhukumu akiwa duniani. Nilichokuja kugundua kwamba hata hao waliopewa jumbe wengi wao wamejikinai. Wengi wao wamejikinai kwa sababu gani?
Kwa maana ipi?
Kwa sababu gani? Kwa nini? Yaani kwa mfano, ngoja nikupe siri moja. Kwa mfano haya mambo ya mitandao. Kwa mfano nimesimama hapa nikamtaja, labda nitolee mfano wewe, Eric ni mchawi, si ndio?
Huo mfano mbaya sana.
Mfano
Sema tu kingine, sema tu fulani fulani.
mtumishi, kwa sababu jina lako sawa mtumishi. Nikasema mtu fulani ni mchawi, na kumbukwa kwamba amekusanya mamilioni ya watu.
Sasa hao watu waliowakusanya wengi wanaamini ni mtumishi wa Mungu. Watakaposikia moja watavunjika moyo wengi wao. Sasa kama kweli Mungu alinituma, hakunituma kulisambaratisha lile kundi. Alinituma kumbadilisha yule mtu.
Unamfikiaje kumbadilisha?
Kwa mfano, kama kuna watu wengine ni wadogo sana, kwa mfano nitolee mfano sasa mimi Esta Masanja, mimi ni mtu mdogo sana, nafikika. Si ndio? Nafikika, sina mipaka mingi ya kusema huwezi kunifikia. Unajua kabisa mimi nafikika. Unapoenda ukazungumza kwenye mitandao kunisema, kwa mfano, unaponisema kwamba mimi ni mtu fulani na wakati nafikika, huo ujumbe ulipewa kwa ajili ya kunirejesha, ulipewa kwa ajili ya kuniaibisha au kusambaratisha watu ambao wananiamini.
Kwa hiyo hekima ni kumfuata na kuzungumza.
Hekima ni kumfuata.
Kama ni maono na asiyefikika,
Ni mtu anafikika. Ehe. Asiyefikika
asiyefikika unafanyaje?
asiyefikika ni vizuri useme kama afikiki, mitandao unaweza ukaitumia, lakini ni kwa mara moja.
Okay.
Lakini sasa hivi kwa mfano, sasa hivi mtumishi wa Mungu imegeuka watumishi kwa watumishi ni kama marumbano. Ni marumbano sasa.
Na hii kama nabii, hii ni nini kwako? Na Bwana alishawahi kukufunulia jambo lolote kuhusiana na hii mipira ya kurushwa, huyu si mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu hafai, huyu hafai, huyu anafaa, huyu sio? Na tumeiona mara nyingi kwa sababu ya maarifa kuongezeka pia.
Siku moja nilishawahi kuushuhudia huu ujumbe Kenya. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017. Mimi nilimsikia, mume wangu ni mchungaji. Nilimsikia mume wangu alikuwa amekaa mahali na mtumishi mwingine, siwezi kumtaja huyo mtumishi, nimemtaja kwa sababu ni mume wangu. Na mtumishi mwingine alikuwa ni mgeni amekuja kanisani kwetu. Wakawa wanazungumza, mtumishi mwingine na mtumishi mwingine wanamsema mtu fulani ambaye mimi nilikuwa namfahamu, tena yuko hapa hapa Tanzania,
Yaani wewe mume wako na mtumishi mwingine.
na watumishi wengine. Yaani wale wageni sasa walikuwa wanajaribu kumuelezea mume wangu ubaya wa mtu mwingine. Tena nakumbuka ilikuwa jioni. Mimi wakati wanazungumza sikuchangia hoja kabisa, ndani yangu nilisikia mdomo wangu mzito. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni usiku kama saa 3 tunaelekea kwenda kulala. Baada ya hapo mimi nikaondoka nikaenda kulala. Baada ya kwenda kulala tu, wakati naomba maombi ya kulala, yani naelekea kulala, naomba maombi ya kulala, nilichukuliwa katika roho. Nikapelekwa, nikamuona huyo mchungaji namna alivyoanza miaka 20 iliyopita, ambapo watu wengine walikuwa hawamjui. Unajua ukiwa chini watu hawakujui, unapokuwa juu ndipo wanakujua. Nikamuona namna alivyokuwa anafunga na kuomba. Alikuwa na uwezo wa kufunga siku 40 yule mtu. Alikuwa na uwezo wa kujinyima kula na mambo mengine mengi. Alijiziki kwa kiwango cha juu, na mara tu yule mtu akabarikiwa. Alipobarikiwa yule mtu alikuwa wakati wanamsema alikuwa na redio Filimasoni, ana nani nini wanasema, na ndipo Bwana akanichukua kunionyesha jitu ambalo linaitwa roho ya wivu. Na hilo ndo liko kwenye vinywa vya watumishi wengi sana sana. Nakumbuka huu ujumbe niliuzungumza Kenya siku ya 9. Niliuzungumza huu ujumbe. Nilisikia sauti ndani yangu inaniambia kwamba uzungumze huu ushuhuda kwa sababu kuna watumishi wengi watahukumiwa pia kwa sababu wao hawakujua huyo mtu imekuwaje. Na akaniambia pia kwamba kuna watumishi wengi, na hili jamani niliweke wazi, naomba mnisikilize vizuri kwamba kuna watumishi wengine wengi wanahubiri kwa sababu amemsikia mtumishi fulani au amesikia watu wanasema hivi na yeye anatoa unabii. Kuweni makini sana nao hao watu.
Na kuna swali moja hapa nabii, wakati na hujaendelea mbele. Imekuwa ni desturi, nimeona watu wengi hasa manabii ama waonaji wakiyataja makanisa makubwa, yaani wakiyataja makanisa makubwa kuwa ndio yanaongoza kwa watu ambao sio watumishi wa Mungu. Yaani mtu akiona anaona kanisa fulani, hawa ni watu ambao wanaenda kupotea. Kwa nini makundi ya makanisa makubwa yamekuwa yakihusishwa Na masuala ya unabii wa uongo kuliko makundi ya makanisa madogo? Au kwa nini watumishi wenye majina makubwa wanakuwa wakihusishwa mara nyingi na imani hizo za manabii wa uongo, ukilinganisha na kwamba mtu akiwa na kanisa la watu watatu, wanne, 10, 20, hata kama mimi nimeona hata kama kuna wengine ambao wanafuata ya mambo yote ambayo wanafuata zile taratibu zote na kuacha machukizo, makanisa yao yanatajwa pia bwana. Huku kuna sasa Mungu alitoa mfumo gani? Na pengine utuweke wazi hapa. Mungu alitoa mfumo gani wa kwamba je, huyu mtu anaweza akawa amefunika nandi kichwa, amefuata taratibu zote, hakuna mapambo, hakuna chochote, ana watu 1000. Alafu bado pia baada tu ya ukubwa wa lile kanisa lake anahusishwa na nguvu za giza. Nguvu ya Mungu iko vipi katika kuokoa nafsi za watu?
Alafu naomba unifuatilie vizuri hapa. Ulishawasikia hao mtu mwenye kanisa kubwa akahangaika kumtaja mtu?
Mimi ndio inanipa changamoto, ndio nauliza hapa,
Hawajawahi. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, nimezungumza, nimesema hivi, roho ya wivu. Hii roho ya wivu ilimkamata mtu mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, kulikuwa na nabii mzee na nabii kijana. Nabii mzee alishikwa na hii roho ya wivu, akajaribu kumwangusha huyu mdogo, kwa sababu na kilichomuuma alishuhudia huyu mdogo kijana amefanya miujiza ambaye yeye hajawahi kuifanya.
ambapo watoto wake wakaja wanazungumza kwa habari hii.
Wakaja wakamwambia, baba, kuna nabii katokea akafanya hivi. Ndo iko hivyo. Na ninakwambia ukweli, hii watu wengi wataenda jehanamu kwa kiwango cha juu, na ni mlango mkubwa ambao shetani sasa anautumia, tena anautumia kwa nguvu zote sana. Nakwambia ukweli, roho ya wivu, ningepata muda, mtumishi wa Mungu, huu ushuhuda huu aliponichukua akanipeleka kwenye mafanikio. Sasa kwa sasa sijajua kama tutafika huko. Ndo ningeelezea sasa kwamba anguko la kanisa limeanzia wapi na Yesu anataka nini. Aliponichukua akanipeleka kwenye bustani mzuri, akanionyesha yeye alivyo tajiri na shetani ni wapi watu anawakamata leo, hata wenye majina ya kimungu. Lakini utajuaje? Naomba mnisikilize sasa hapa. Ukifuatilia ule ujumbe wa malango 7, aliponichukua Kristo akanipeleka kuzimu kunionyesha ambako watu walio hai wanashuka kule. Ninaposema watu walio hai ambao hawajafa, wana miili kama hii, isipokuwa wana uwezo wa kukaa rohoni, mtu akapotea, huu mwili wa kawaida huwezi kuuona. Akaenda kuzimu na akachukua vitu, akaja kuvitumia duniani. Niliona hivi, dalili ya kwanza nilielezea. Mtu kwa mfano, ukiniona kwamba hujui hata nilianzia wapi, alafu nimenyanyuka ghafla ndani ya miezi 6 nina watu maelfu, fuatilia mienendo yangu. Lakini dalili nyingine, Mungu hachangamani na waovu. Matendo ya mtu yanamtambulisha mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za giza. Kwanza, dhambi ya uzinzi kwake ni muhimu, inatajwa kwa kiwango cha juu, dhambi ya uzinzi. Lakini dhambi nyingine utashuhudia watu wanavyokufa makafara. Fuatilia, ndiyo ana maelfu ya watu, lakini ukija kufuatilia ndani ya mwaka wamekufa. Nilisema hivi, Kristo alinionyesha nikaona kwamba kuna wengine kwa mwaka wanatoa kuanzia labda kwa miezi, baada ya miezi 3 anatoa watu 6, baada ya miezi kadhaa anatoa watu kadhaa. Niliona kwamba hao manabii wa uongo pia na wanaowatoa makafara ni watu ambao wanakuja, lakini utawajua kwa sababu mtu ameanza leo leo huduma, ndani ya wiki 2, ndani ya mwaka mmoja ana maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo manabii wa uongo, lakini mtu hujamfuatilia kaanzaje. Na kuna uwezekano pia hata hawa ambao kuna watu wengine niliona ameanza vizuri na Mungu miaka 10, lakini baadaye ukashangaa kaja akakengeuka, kachoka umaskini, kachoka hivi, unajikuta huyo mtu pia anakengeuka. Lakini mimi niseme hivi, tukae katika roho. Sasa hivi shetani yupo kwa kiwango cha juu sana kwa ajili ya kuliharibu kanisa. Na nakwambia ukweli, mtumishi wa Mungu, watu wenye majina ya Mungu jehanamu wataenda wengi sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wataenda jehanamu. Kwa sababu gani? Huyu wivu, ubinafsi, Kiburi, kupenda sifa. Kuna watu wengine wameangushwa na sifa tu. Kama Sauli. Sauli aliangushwa na sifa tu. Kiburi. Watu wengi wataenda hii. Na nataka nikwambie kitu kingine. Naomba hii dalili, naomba hii dalili pia iwe mojawapo. Mtumishi yoyote anayesimama kwenye madhabahu, yeye na jina lake tu, utukufu kwake. Kwa mfano, mtu anasimama anasema, yani hakuna mtu, nijitolee mimi mfano, yani hakuna mtu kama Esther. Esther wewe umetisha. Yani wewe Esther, kwa mfano
Nabii wa Mungu kabisa.
sawa kusema nabii wa Mungu sawa, hapo umemtaja Mungu. Unasema yani nitumie lugha gani? Kwa mfano, kuna watu wanaitwa ni eneo la kutengenezea upako. Wewe ni hapa ndipo upako unapoanzia. Ni kweli? Upako unaanzia kwako, hauanzii kwa Mungu. Mfano hicho. Mfano nikasikia mtumishi mwingine anasema hivi, mtu anasema nani amekuponya? Na hii tabia imekuwa nayo sana watu, na hao wataenda pia jehanamu. Anasema hivi, mtumishi wa Mungu nimepona. Nani amekuponya? Yesu. Yesu alikuwepo. Sema mimi nimekuponya, si ndio?
Au nilipokuja mahali hapa ndio nikapona.
Sawa,
Nilipokuja, si mtu anasema nilipokuja kwako fulani,
nilipokuja kwako hapa nikapona. Kuna sawa hiyo kwamba nilipofika hapa kwako nikaponywa na Yesu ambaye yuko ndani yako.
wana mention majina ya wale
Uwezi ukasema, na kwa mfano kusema hivi nimeponywa na Esther, kosa. Bora utumie hili neno kwamba nimeponywa na mtumishi wa Mungu Esther. Hapo tayari Mungu wangu utakuwa umemtaja, ametukuzwa ndani yako.
ametukuzwa ndani yake.
Lakini sasa ukitumia neno langu tu, usipo sasa moja kwa moja ule mtumishi umemtwisha hukumu. Na huyo mtumishi asipojua kutubu na Mungu wake, kumwambia Mungu nisamee, utukufu uchukue wewe, mtu huwezi kumzuia, si amefurahi, atasema hivyo. Lakini wewe unapokeaje? Na watu wengine wametajwa hivyo, kesho yake unamsikia na kitaja kile kama yeye kafanya. Hiyo ni moja ya sifa. Sifa ni dhambi. Mungu anasema hachukuliani utukufu na mwanadamu hata siku moja. Kwa hiyo pale umeondoa nafasi ya Mungu, umeichukua wewe, na wale wataenda jehanamu.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.